Nguvu wala simwogopi yoyote. Nipeni tukaandike katiba mpya nchi hii. Uchaguzi mkuu ujao 2030 twende tukiwa na katiba mpya. Kama ni madaraka wayaondoe. Kama ni madaraka ya rais niko tayari nipunguziwe. Kama sijui ni kitu gani niko tayari kipunguzwe. Tuwape Watanzania katiba mpya na mamlaka ya kuamua juu ya hatima ya nchi yao, yasiamuliwe na serikali wala yasiamuliwe na rais mmoja. Yeye ni nani? Sio malaika, sio malaika. Yeye ni binadamu, hawezi kuwa anaamua anachotaka yeye kwa Watanzania milioni 61. Mimi niko tayari nikaondolewe. Kwanza ninajua nitapiga miaka yangu mitano na masela, nawahakikishia mzigo nitakaopiga nchi hii 2030 Watanzania mtaandamana kunichukulia nini fomu. Nitarudi. Nikirudi 10 imetosha. Nitoke nile bata, umri bata, nile bata. Sio tena ninatoka mgongo unauma, miguu pressure zimepanda. Nataka nitoke, nina nguvu zangu, tule bata masela mtaani. Mkiniona prezo mstaafu, yes prezo mstaafu, tule bata. Nawaomba ndugu zangu, twendeni tukajenge uchumi wa nchi hii, tuondokane na umaskini wa kipato. Twendeni tukarudishe heshima ya nchi hii iliyojengwa na Mwalimu Nyerere aliyetambua kwamba pamba ikilimwa inahitaji kiwanda, kiwanda kizalishe ajira, kiongeze thamani, bei ipande. Twendeni tukaboreshe huduma za afya. Twendeni ndugu zangu, nimebeba ajenda ya ajira ya vijana wenzangu. Niaminini tukatengeneze ajira. Niaminini vijana wenzangu tukatengeneze vipato. Niaminini. Ziko nchi ambazo zimefanya maamuzi ya kuweka marais vijana madarakani, nchi hizo zimenyooka. Twendeni na sisi Tanzania tuwe kwenye mfano. Nawaomba sana, nawaomba, naomba niaminini, tutakwenda kuandika katiba mpya, tutakuwa na mahakama zenye uhuru, zenye uwezo wa kujiamulia mambo yake, tutakuwa na bunge lenye kuiangalia serikali, sio kupiga makofi na kuandika maazimio ya kumpongeza rais. Tutakuwa na waomba, tutaondoa sheria ambazo leo zinatukwaza na kutuumiza Watanzania. Nipeni, nipeni, twendeni tukaipeleke nchi mpela mpela, nipeni. Nawaomba vijana wenzangu, niungeni mkono tarehe 29, twende Masela, twendeni Masela Ikulu mwaka huu. Twendeni tukalinde heshima za wazee wetu. Nimewaambia mzee, nchi hii chini ya serikali yangu miaka 60 uhudumiwe na serikali. Leo tuna wazee wetu miaka 70, 80 wanadhalilika huko masokoni, mastendi, wanaomba. Wanaomba kwenye nchi iliyojaliwa kila aina ya rasilimali, kwenye nchi iliyojaliwa kila aina ya utajiri, wanaomba. Na kwenda kuhakikisha wazee wetu nchi hii umefikisha miaka 60 unapata huduma zote za msingi kutoka serikalini. Inawezekana kwa sababu ziko nchi zinazofanya hivyo na zimeweza na hazina rasilimali nyingi kama tulizonazo Tanzania. Nawaomba sana ndugu zangu wa Nyehunge, niungeni mkono. Tuamue mwaka ni wetu huu.